Mastaa watatu wa Yanga, Max Nzengeli, Clatous Chama, Yao Kouassi Jeshi ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao wataukosa mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwingine akiwa ni Azizi Andabwile. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Yanga, imeeleza kuwa Chama anaendelea na matibabu ya jeraha la mkono huku Yao akiendelea na matibabu ya jeraha la goti. Max na Andabwile wameshaanza mazoezi lakini hawajawa tayari kwa mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa siku ya Januari 4 kwa Mkapa saa 10 jioni. Yanga kwa sasa inaburuza mkia katika msimamo wa kundi A ikiwa na pointi 1 baada ya kucheza mechi tatu ikipoteza michezo miwili na kutoa sare moja. Na msimamo wa kundi kwa sasa hivi unaonekana ni kwamba Al Hilal ana pointi 9, ameshinda mechi zake zote tatu. MC Alger ambaye ana pointi 4, TP Mazembe pointi 2 na Yanga ni pointi 1. So Yanga kesho inatarajia kuicheza karata yake vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata points 4, ambapo wanatarajia kucheza mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa au majira fulani vya saa 10 jioni. Huyu anasema basi kuna nini tena? Huyu anasema tuacheni Usimba na Yanga, tuombee Yanga Afrika wakashenyetwe hata chuma moja. Okay. Anasema Max Nzengeli ndio mchezaji pekee mwenye hatari pale Yanga na hayupo. Huyu anasema katika wote Max ndio pengo kubwa sana. Huyu anasema hilo neno kuburuza mkia. Da, huyu anasema eti naburuza mkia. Huyu anasema so long as kile kikosi cha kwanza cha gusa chia tuende kwao bado kipo, no problem. Huyu anasema da, mechi imeshakuwa ngumu. Huyu anasema du, basi mechi itakuwa ngumu sana. Wanasema kwa taarifa kama hizi utaona Vyula akicomment sasa hivi wako kimya, pressure juu juu. Huyu anasema kwa sisi tumeuliza msimamo, acheni kujipendekeza, nyie sio FIFA. Okay, huyu anasema TP Mazembe 3 Yanga 0. Huyu anasema da jamani. Huyu anasema mtego. Huyu anasema huu mkia umeusikaje? Kwa hiyo ndio hivyo, ni wachezaji watatu ambao kesho wataukosa mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, Max Nzengeli, Clatous Chota Chama, lakini pia Yao Kouassi Attohoula Jeshi, mwite hivyo. Komenti yako ni nini na unaitakia Yanga ishinde ama ipigwe? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.